Wajaluo penye imefika, Wajaluo penye imefika, sasa inabidi ni lazima tu accept vitu venye ziko, ni lazima tu accept vitu zenye ziko. Yaliyopita sio ndwele. Lazima sasa tu accept ni Edwin Sifuna, kwa sababu tulijaribu sana, tuliwabembeleza, tukawaambia huyu Babu Owino ndiye anaweza beba flag ya Wajaluo, huyu Babu Owino ndiye anaweza tuongoza. Watu wengine walikataa, wakamtusi yeye ni Muhindi, watu wengine wakasema sijui hana kwao, watu wengine walimuita Pindra, watu wengine sijui walisema aje. Mlisema hadi ati ameoa Mkikuyu. Tulijaribu tukawabembeleza, tukawaambia Babu ndio atatuunganisha, mlikataa. Sasa saa hii bado watu wengine wanaishi kwa denial, wanasema sijui Edwin Sifuna hawezi. Wacheni niwaambie, Edwin Sifuna saa hii ameshika Kenya yote, ameshika Mount Kenya, akashika Nairobi, akashika Mombasa, akashika Western. Sasa nyinyi Wajaluo peke yenu ndio mnaweza sikataa? Saa hii team Linda Mwananchi hakuna mtu mwingine, sisi ndio Sifuna. Kama hutaki wewe toka uende, kwa sababu unajua haiwezi kuwa ati Wajaluo tunataka kusumbua watu kila mara kila mara kila mara. Opportunity comes once and go. Tuliwabembeleza na kijana yetu Babu Owino, mlikataa, mlireject. Sasa Waluhya walishakaribisha mtoto yao na waka hype mtoto yao wakambeba juu. Na Wakenya pia wakakubali Edwin Sifuna. Sasa ni nini? Ni nini? Mtu mwenye saa hii sio Sifuna, afadhali utoke uende tu. Mi kitu yenye najua ni Edwin Sifuna ndiye anaenda kubeba hii flag ya Linda Mwananchi. Na saa hii kama wewe sio Sifuna, sijui wewe ni nani? Kwa sababu Sifuna to the whole world, Sifuna to all Kenyans, hakuna mtu mwingine. Saa hii hata ukienda huko Ukambani ni Edwin Sifuna, ukienda nini Kisii ni Edwin Sifuna. Wajaluo, sikieni maneno. Kwenu watu wenye wanasikia maneno, sio kila kitu mnaweka throat, kila kitu tu ni throat, throat, throat kila mara. Watu wengine hadi walisema ati Babu Owino ameoa Mkikuyu. Sijui Babu Owino ni Pindra, sijui Babu Owino ni Muhindi, ana kwao. Tuliwaambia vizuri after baba ni babu, mkakataa. Sasa sasa hivi mmeanza kuona wivu kwa sababu mmeona Edwin Sifuna sasa hivi nyota yake imeng'aa. Itabidi tumekubali maneno venye ziko. Sasa hii ni reign ya Edwin Sifuna. Mliona venye watu wa Western walimkaribisha. In fact, for the first time nimeona watu wa Western wakitoa pesa kwa mfuko zao wanapea Edwin, wanapea candidate yao. Wanapea mtoto yao. Watu wa Western wamekubali wakasema this is our son. Hata nini fanyike? Hadi tuliona watu wengine walikuwa wanajiita kingpin huko, wameshakubali ni Edwin Sifuna. Sasa nyinyi kina nani? Wajaluo, it is high time yenye lazima tu change mind zetu kwa sababu tumekuwa watu wasenzi sana kwa hii Kenya. Tumekuwa watu senzi. Sasa ukiangalia ni Wajaluo ndio sasa wamegawanyika. Ni Wajaluo pekee, niambie tribe nyingine yenye imegawanyika. Sasa si Wajaluo ndio wanaimba two term na wengine wako one term. Si ni Wajaluo? Mimi nitawaambia ukweli, mkipenda hata mnifukuze nisiwahi kuwa Mjaluo. Hata na regret sana mbona mimi ni Mjaluo. Wajaluo throat kila mara, kila mara throat, kila mara throat. Kitu yenye baki ni hivi. Kama wewe usupport Edwin Sifuna, toka kwa Linda Mwananchi, enda uungane na kina Oburu Odinga huko. Enda uungane na huko, hao ndio watu wenye walibaki na ile blood ya Ujaluo yenye inasumbua watu. Siku hizi tulishaokoka, si Wajaluo one time tuliokoka. Siku hizi sisi sio watu wa vita. Sisi sio watu wa vita. Ingekuwa sisi bado ni watu wa vita, hata ile nini, watu wenye wajaribu kuharibu rali ya Keumbu, tungepigana nao. Tungepigana nao, lakini tuliamua wacha tujenge Kenya. Na sisi ndio Sifuna.
Mimi naitwa Fisi, Fisi Mwangi.
Fisi Mwangi.
Tunaelewana mpaka hapo?
Kama mkubali wewe ni fisi.
Mimi ni fisi. Lakini tuelewane hivi kitu moja. Na mimi nataka niwaambie. Simba akivamiwa na fisi 10, my good friend, Simba hawezi jitoa. Simba akiona fisi wamekaa pale chini wanakula, Simba akishika mnyama, ukae ukijua fisi ni ule mnyama anaogopewa mpaka Simba. Mimi nataka niambie Duale, nyinyi mmezoea kututukana. Huyu Duale tumemtoa huko kwa ngamia, hata hakuna kura anakuwaga nayo. Amekuja hapa Nairobi, Uhuru Kenyatta mpe majority leader miaka 10. Hana shukurani, hata ile aibu moja hivi hana. Na ni sawa, hii ni siasa. Lakini mbona Wakenya mmezoea kututukana? Sisi hatuko kwa hii serikali. Sisi mlishatutoa kwa hii serikali mapema. Rigathi Gachagua akiwa nje, sisi state yetu iko huko Wamunyoro. Sisi hatuna state nyingine hii Kenya. Sasa hivi nimesikia Jaluo anasema amepewa 5,000 pale. Na ni sawa. Hiyo ni sawa yote. Na anauza kura shilingi 5,000. Mimi pale Ol Kalou nimeuza kura na bado nikasema ni one term.
Sasa wewe unataka kuniambia ati mimi ni fisi sababu ya hii siasa, na after 2027 mimi niko sure William Samoei Ruto atarudisha kiti mahali alitoa. Wewe tu anakutumia kama daraja. Wewe my friend, Ruto ako na shida na watu wa Mlima Kenya sababu anajua Mlima Kenya ikishikana kuanzia Meru ikuje imeshikana mpaka Kiambu mpaka Nakuru, hakuna mahali Ruto sasa tumemshika, sasa tumemshika ko, hakuna mahali Ruto kitu amebakisha hii Kenya, na ile ajenda amebakisha moja tu, akimanage kugawanyisha mlima East na West, na ndio hiyo sasa anatumia kina Roko na huyu Kindiki Soprano ati sasa apiganisha mlima iko, hakuna any other point. Na Ruto anajua vizuri sana mtu wa Nyanza hawezi amuka apige kura. Si tulikuwa tunaona hapa Ngong Road wakati wa kupiga kura, Si tulikuwa tunapata hapa Ngong Road, Wajaluo wote wa Kibera walikuwa wanatokea Ngong Road, hata Wakawangware hawa walikuwa wanatokea.
Tukutane kwa debe. Tukutane kwa debe.
So mimi nataka nikwambie umezoea hiyo. Hakuna venye wewe unafikiria saa hii umejanjaruka hiyo
Kwanza fisi ongee, wewe fisi endelea.
All those people who are calling themselves Sifunas can be president. There's no bigger Sifuna amongst all the Sifunas in the country.
And if they asked you to run for president?
That's why I'm saying we should make that decision together.
Okay. And if that decision is made, and they say run for president, is that something you would want, You would do?
What I know is Yeah, if the decision made, we will go away. I've told them for as long as I don't turn back and find you guys have disappeared. And that's why you see me asking them, Mnanichocha, Diboto ya gazeti. And then they say no. So let's see, because we have a lot of work to do in order to have a viable candidature, in order to have a viable campaign. But I am not one to run away. You know that. You've known me all these years. There's no day a responsibility will be placed to me or a call will be made to me and then I run away. We have to answer the call of the country. We have to answer the call of our generation. And I believe that if the people feel that this is the best way for us to proceed, we will not say no. We will proceed with the people.
So you say Linda Mwananchi is looking at the
Guys, ni kubaya. Yaani magoons waliamuka 3:45 kwenda kupewa do ati ndio wakaattend meeting ya Kamukunji. Wapi? Kama
Sasa leo tumeitiwa pesa State House tukafukuzwa, tumebaki stranded.
Sasa magoons wamekuwa raia after kunyimwa pesa. Mtazoea swali ni aje. Watu wanapanga line atoka pewe do State House, nasikia huyu.
We mama, unaenda wapi na mbuzi? Naenda soko. Kufanya nini? Naenda kuuza mbuzi nitumie Sifuna pesa kufanya kampeni.
Now imagine wamama wanauza tumbuzi, yani kila kitu ku raise funds wasaidie Sifuna a campaign. Alafu kuna magoons wameenda kupanga line sasa, wamekumbuka hao ni raia, ha? Ati sasa wamenyimwa pesa.
Yvonne Okwara alikuwa anajaribu kuembarrass Edwin Sifuna, Akapata kwamba Sifuna pia ni sharp boy. Yaani unauliza mtu swali mara tano, Kama anakuwa financed by Uhuru Kenyatta, ashakwambia no. Anakuuliza kama wanaongea with Uhuru Kenyatta. Yes, lazima waongee. Uhuru Kenyatta ni a former Kenyan president, head of state, huh? Na pia ni leader wa Azimio. Unauliza mtu kuhusu nyumba yake. What kind of questions are those, huh? Alafu unauliza kama there are women in the Linda Mwananchi. Linda Mwananchi sio party, Linda Mwananchi ni movement. And rally zao unaonanga, kwani akina Faith Odhiambo ni men, huh? Akina Abizwen and other women who are appearing in those rallies, are they men? Huh? Yvonne Okwara ni tu ulikuwa nataka tu kukona Edwin Sifuna into embarrassment, na ukapata kwamba huyu jamaa pia ni sharp boy. Amekwambia kwamba for now we are still collecting, we are going around Kenya collecting Kenyans together and ideas yenye Wakenya wanataka. Na this time sisi Wakenya ndio tunafaa tupe manifesto our president, huh? Our presidential candidate. Hizi manifesto wenye wanakuja nayo alafu hawafanyi ni mbaya, but hapo kwa hiyo interview ya jana, Sifuna alikuwa sharp boy.
Huyo ni Sifuna anajaza crowd hiyo design. Huyo ni Sifuna mwenye alikuwa anajaza hii crowd hivi ni Raila jo. Sahi ni Sifuna anajaza hiyo crowd hiyo design jo. Hey! Hey! Nimekuinulia mkono Sifuna jo, nimekuinulia mkono. Hey! Nakwambia ni mbaya, nyonga hiyo tenje.
Tunachangia Sifuna inauma Yvonne Okwara, eh? Unapata hiyo point? Hiyo kitu inamuuma sana. Sikiza hapa.
Are you going to account for these monies? Because the pay bill you have is very public.
Absolutely.
How are you going to do that?
Absolutely. The good thing with a pay bill is that you can obtain a statement. You know? You can obtain a statement showing money in and money out.
Yeah, But then where the money goes to, I'm saying, is that something, because the pay bill is owned by you, to be fair.
you know? Yeah. And if the people sending us money, If the people sending us money, I don't know if you have sent money.
so what is your accounting mechanism? No, I have not.
Yeah, so it is their money. It is their money, and they are choosing voluntarily to send that 10 shillings to me. If That mama in Kamukuywa asks me, Sifuna, where did my 10 bob go?
Understood.
I will explain to them where that 10 bob went.
My question is this. No, my question is this, because you have a public paper.
Yes.
You know, you put it up on social media.
Yes.
What is the method of accountability on that same platform with the same prominence? Do you have a plan that says 6.5 million shillings is here?
Yes.
How do you plan to do this accounting? Do you want to hang on?
You can actually show a spreadsheet of your expenditure.
Are you going to do a spreadsheet?
If the people who have given us Ask.
Can I ask the question?
Yes.
Thank you.
And I would wish you speak about your money, Yvonne. Don't speak about other people's money.
No, no, no. We're here. We hold this job in public trust.
Yeah.
And the questions we're asking are questions by the people.
These are not taxes.
Sifuna, have you ever heard of something called the People's Renaissance Movement?
No.
Okay.
What about it? Is there something you want to tell me?
No, I'm just asking if you know anything about it.
Okay.
You do not?
I do not.
Okay.
Kwani hao mademu walinda wananchi shida zao ni gani? Kwani wote wako na kasoro, eh? Hao mademu walinda wananchi. Ukiona Gen Z badi vile ana reason unaona tu. Eh? Pauline Njoroge vile anaongea, uliona hii ya juzi vile anaongea unaona tu. Alafu sasa kuna huyu mwingine, hebu watchini huyu.
Seme nini? But Mrs. Sifuna, thank you. Mrs. Machimbo, thank you. Nawapenda sana na shukazi. Mrs. Sifuna, nakushukuru sana. Thank you. Yaani sijui niseme aje. Linda mwananchi, linda mwananchi na sisi ndio Sifuna. Thank you. One time.
Sasa surely wewe umeenda umaaga muti sijui kulinda mwananchi, sijui oh muti ukiaga inamaanisha unalinda mwananchi. Alafu sasa unaanza kuita Sifuna ati Miss Sifuna, Mrs. Sifuna, Mrs. Sifuna, Mrs. Majimbo, Mrs. sijui Mrs. Onyonka, Mrs. Boni Khalwale, Mrs. Natembeya, Mrs. Babu Owino, Mrs. Orengo, Mrs. Manade hawa. Hawa ndio wakijengewa shule utasikia Sifuna akisema hapana, usijenge hiyo shule, hiyo simiti ya kujenga shule endu tujenge nayo mochari. Eh? Utasikia, eh? Utasikia hii sasa ndio kuku mentality. Hii ndio shida ya kukana kuku sana hadi sasa unaanza kuita kila mtu Mrs. Hawa sasa hawa ndio wanataka kubadilisha Kenya surely. Huyu ati Mrs. Sifuna. Hadi watu wanamuuliza kwani Mrs. Sifuna alikuwa meeting ama namna? Sasa hata hiyo crowd yenyu tushaona wenye alikuwa ndani ya hiyo crowd. Kama hao ndio walikuwa ndani ya hiyo crowd basi hakuna noma, eh? Kama hao ndio walikuwa ndani ya hiyo crowd, ah, haina noma mera. Mrs. Sifuna, Mrs.